Mungu alimtuma prophet akamwambia, nenda kwenye uwanda wa mifupa mikavu, watu waliokuwa wamekufa kale. Prophet akaenda mpaka kwenye uwanda wa mifupa mikavu. Unaposikia uwanda wa mifupa means kwamba watu walikuwa wamekufa zamani, kwa hiyo imebakia mifupa, kichwa, mikono, sio nyama, mifupa. Hapo ndipo ambapo naonekanaga mwenda wazimu, na huwezi kuwa na imani kama hujaonekana mwenda wazimu. Kawaida kawaida tu hivi haiwezi, hamna imani hivyo. Ni lazima uongee tofauti na namna unavyoongea na namna ambavyo unaamini kwa huyo Mwenyezi Mungu. Ifike hatua kwamba niko tayari kutoa roho yangu kwa sababu ya huyu Mungu ninayemtumikia. Unafikiri wale Waislamu mtu anafaa bomu anajilipua ni nini? Ni imani ile brother. Sio kila Muislamu anaweza akafanya vile. Kuna wengine ni maamuma tu, twende Ijumaa basi, hawezi kuwa na ujasiri wa kufanya vile. Lakini mtu kasoma dini, kalelewa, imani imemwingia kwamba bwana, ya ayyuhalladhina amanu adulakum wala tijaratin tunjikum min adhabin alim tu'minuna billahi wa rasuli wa tujahiduna fi sabilillah amwalikum wa anfusikum dhalikum khairu lakum in kuntum ta'lamuna. Tokeni katika njia ya Mwenyezi Mungu, tokeni katika dini ya Mwenyezi Mungu, nendeni huko fi sabilillah, mkaipiganie dini. Amwalikum, mali. Kwa kama umepewa masharti, kama huwezi kwenda kutoa nafsi, toa mali, sapoti dini. Ndo wale Waarabu wako kule wana visima vya mafuta, wanasapoti dini. Amwalikum ndo wale sasa ambao wao wanajitoa nini? Nafsi. Amwalikum, anajitoa nafsi, anavaa kitu, anaingia sehemu huu. Sio jambo dogo hilo, hiyo ni imani iliyopitiliza. Na huku anasema wataendaje wasipopelekwa? Huwezi kusema una imani halafu unafanya vitu vya kawaida. Haipo hiyo, haipo hiyo. Hakitokei kitu bila imani yako kwenda kiwango kingine, haiwezi kutoka. Watu wote kwenye vitabu vya dini uliowaona walileta mapinduzi wanasomwa kama mashujaa. Meshaki, Shadraka, Abednego. Unajua alifanyaje? Alikubali kuingizwa kwenye moto, kwenye tanuru ya moto. Unamhubiri mpaka unasikia raha, lakini aliyoyapitia mpaka unasikia raha ni imani. Mitume walikaangwa, wakina Yohana waliingizwa kwenye mapipa ya mafuta, walikaangwa. Imani kwamba tuko tayari kufa sisi kwa sababu ya Kristo. Nani yuko tayari kufa kwa sababu ya Kristo? Una uhakika? Una imani kweli? Umekuja leo una imani? Kwa sababu akitokei kitu bila kuwa na nini? Imani. Akitokei chochote. Utaombewa na mikono, utawekewa na miguu, akitokei kitu bila kuwa na imani. Kwa imani Enoko alipaa. Imani Ibrahimu aliishi kwenye nchi ya ugeni. Kwa imani, ukisoma kitabu cha Waebrania hadi kinakupa raha. Kwa imani si fulani alifanya hivi, yote aliyafanya by faith, kwa imani. Mungu akuongezee imani.